Nataka nikuulize rafiki yangu, je, umesalitiwa kwenye ndoa au umesalitiwa kwenye uchumba au umesalitiwa kwenye mahusiano? Ni nini hasa chanzo cha kilio, cha mateso, cha kuumia, cha kuhangaika, cha kukosa mwelekeo? Ni nini chanzo cha hayo yote? Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni lazima ukizingatie pale unaposalitiwa, pale unapoumizwa, pale unapoteseka, pale unapoumizwa, pale unapokosa ile thamani kama mwanadamu. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kuzingatia na kukifanya ni mweke kwenye no contact period. Unapomweka mwanaume au mwanamke kwenye no contact period aliyekuumiza, ina maana unamwambia kwamba bila wewe mimi naweza kuishi, bila wewe mimi naweza kuenjoy maisha, bila wewe mimi naweza kufika mbali na kuwa nyota duniani. Kwa hiyo unapomweka kwenye no contact period, ina maana unaondoa usumbufu, unaondoa kero, unaondoa maumivu, unaondoa mateso, unaondoa ile hii hamu na kiu ya kuzidi kuwa na mtu fulani. Lakini kitu cha pili, muone wa kawaida. Mtu yeyote unayemuona wa kawaida hawezi akakuumiza kichwa, hawezi akakusumbua, wala hawezi akakutesa. Lakini mtu yeyote unayemuona kwamba yeye ni bora zaidi yako, ana thamani kuliko wewe, ni wa muhimu kuliko wewe, yule mtu rafiki yangu atakuendesha, atakutesa, atakuumiza na mwisho wa mwisho utaishi maisha bila furaha hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, oga, jipambe, jipendezeshe. Unapooga vizuri, ukalala vizuri, ukala vizuri, ukanawa vizuri, ukaanza kuvutia kupitiliza, utamchanganya kupitiliza. Lakini kitu cha nne, achilia amani na usalama ndani ya moyo wako. Lazima ufikie level useme kwamba hata kama watu wamenikataa, hata kama mtu fulani hanithamini, hata kama mtu fulani ananiona mi si lolote, si chochote, lakini mimi najiona ni lolote na ni chochote. Kumbuka safari ya maisha, wewe hapa duniani kuwepo si kwa sababu mtu fulani alikuwepo, ila wewe ulikuwepo kabla ya yeye kuwepo. Sasa mtu yeyote ambaye wewe upo kabla ya kuwepo hawezi akawa na thamani na wa muhimu kuliko wewe. Unapogundua wewe ni wa muhimu kuliko yeyote yule aliyekuja kwenye maisha yako, hutopata pressure kwa kitu ambacho kimebadilika na kisichokuthamini. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kujua ni Mungu awe counterpart. Mungu awe ni center gravitation force ya maisha yako. Mungu anapokuwa ndani yako, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Leo umekataliwa kwa sababu Mungu hayupo ndani yako. Leo umenyimwa mahusiano ya ndoa kwa sababu Mungu hayupo ndani yako. Nataka nikwambie, unapokuwa na Mungu kwenye ndoa, unapokuwa na Mungu kwenye uchumba, una kila kitu. Lakini unapokuwa hauna Mungu, ina maana hauna chochote. Ndoa muda wote inasambaratika, uchumba muda wote unasambaratika. Lakini kitu cha sita ni usijitie tamaa, bado unaweza kupata mtu sahihi. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa ni mtu ambaye unaishi kwa pressure kwa sababu umeachwa, au unakuwa ni mtu mwenye pressure kwa sababu labda mahusiano yako hayajaleta matunda, hayo yote sio kusema yatakutengeneza uwe wa thamani, zaidi yatazidi kuumiza. Lakini unapogundua, ukatambua, ukathamini mwili wako, maisha yako, hatima yako, na ukajua kwamba leo huyu kaondoka na aliletwa, alikuja, lakini leo kaamua kuondoka na hatujapata ndoa. Kwa hiyo sasa kama hajanipa ndoa, mimi nifanyeje? Bila shaka jua kuna wengi sahihi wazuri ambao utaweza kupata ndoa kirahisi. Lakini mwisho lazima ujue kwamba wewe ulizaliwa kumiliki, kutawala na kuwa nyota duniani. Kwa hiyo usiwe na pressure, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka. Muda wowote kuanzia leo utapata ndoa kirahisi. Muda wowote kuanzia leo mambo yataanza kubadilika. Lazima tufikie level tutembee na uhakika ili tumiliki hapa duniani na kupata matokeo yoyote tunayohitaji. Usiache kufuatilia vitabu vyetu na mafundisho yetu, lakini pia na namna tunavyoweza kukushauri ili uweze kupata kile unachokihitaji kirahisi bila kutoa jasho, na ili maisha yako yawe ya thamani Na yavutie kirahisi. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Thank you for watching.